Mrembo, mrembo, mrembo. Unajua bana, nimekuona toka kule, nimetoka zangu, yaani nimechomoza tu hivi, nilivyochomoza sawa sawa. Unajua uko na muonekano fulani hivi tofauti vile ushaona. Mtoto mmoja amazing hivi na ninavyokucheki niko na kibuyu kimechora fresh kabisa ushaona. Sasa mimi nakuta nifuate, unajua mimi bana ni kawaida yangu mimi napenda kuzungumza na mtu kwa iko sehemu private nzuri hivi, lakini nisikuchoshe, naona nikunjia sura bana, samahani, lakini ikiwa itawezekana, naomba tueni tufike sehemu hivi tukatulie, okay? Kama tunapata kinywaji, umeona vitu kama vile. Sasa usinifungulie umenikazia sura kinoma noma, lakini nakuomba bana, kama itawezekana uende tukapate kinywaji, tuzungumze mawili matatu, tuweze kusana bana.
Shamaliza.
Eh? Sijakuelewa, sio maliza vipi? Unajua umenikunjia. Mimi sitakuja hapo kwa ubaya. Mimi nakuomba kama itawezekana tu. Tufike sehemu tulivu ambayo imetulia, tupate kinywaji. Au furahi kupata mtu kama mimi, kupata mtu mimi baraka bwana. Eh? Kupata mtu kama mimi ni baraka bwana. Unajua mimi nilivyokuona nikasema tu yeye ni huu mzigo wangu mie. Ana samahani kama si wangu, lakini nakimbiza wangu mie. Naomba tuende tu sehemu hivi tukakae, sehemu tulivu. Tupate mazungumzo.
Twende.
Ha? Eh? Bwana, tego nini? Ngoja basi ngoja. Tego. Hivyo hivyo na wale wabaya kabisa nimeshampata mtoto. Unajua tulipatana kule barabarani, tumekutana. Alafu sio vizuri kuongea na mtu sehemu kama ile. Fujo fujo nini? Maana nikwambia tuje sehemu kama hii tulivu. Sehemu ambayo kumetulia kidogo, maneno yangu unaweza panga nikapangua. Kwanza ni nzuri. Kusifia tena ni nzuri. Height yako imenivutia. Alafu uko na kilebo fulani hivi. Yaani kishumu fulani hivi kime. Unajua sasa tatizo lako ni moja pia. Na ninavyoongea jinsi nikati ninavyokuzidi kukusifia ni wewe wazidi kunikunjia. Wafanya mpaka kidogo nasikia ni kama vile nimebanwa. Sasa tena niongea vitu vingine ambavyo haviwezekani. Naomba nifike nikajisaidie pale kidogo, kichoro tu kile pale nyuma nikajisaidie tu.
Sasa ulikuwa unatakaje?
Nisaidie tu dakika moja. Dakika moja pale. Na ona hapo tu kichoro tu kunifinya tu hivi. Aisala kunaja. Sawa. Dakika moja.
Sawa.
Sawa. Dakika moja yani kama kunusa.
Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Huyu ankwenda wapi mhuni? Antoka kwanza sehemu mpaka hajakuja. Mimi nataka nijitume ili huni mambo kushishi na watoto wa kiume hawa huni wahuni hawa ndugu hawa kiume hawa. Bala afadhali wa kike sasa kwa sanga. Kwa
Ngoja, sijakuja kwa shari.
Kama kaka, kama mdogo wangu. Kama mdogo wangu. Niambie.
Kakaangu. Kama kaka.
Nini tena mbona huja na fujo?
Sijakuja kwa shari kakangu, sijakuja kwa shari. Wewe unataka kunijaji vibaya bana kakangu.
Hebu ngoja, ngoja kidogo. Umetia nini? Nasikia kama umetia pumzi ama pressure.
Blood pressure. Nasema blood pressure.
Sasa ngoja mwanzo pumzi.
Eh?
Hebu nieleze.
Blood to go down.
Hebu ngoja nieleze.
Eh?
Nini tena?
Kakaangu. Nakwambia leo katika mishemishe zangu za hapo mbele hapo mitaa kati hiyo. Nimeenda kupatana na kitoto fulani kizuri zuri kijidogo dogo hivi, au sio? Kitu fulani kidogo kidogo dogo, mimi nikasema nijibutue pale ndani, au sio? Nitupe mistari. Lakini sasa mbali na kutoa mistari, mimi nikampeleka mbali nikamwambia tutulie, lakini nikasema ni makosa mimi niende nijiongeze zaidi katika msana bila kuja kukwambia kakaangu, kwa sababu ni kaka kama kaka.
Tulia. Kama mdogo wangu. Kama mdogo wangu.
Wewe kama kubwa wangu kabisa.
Mimi hupenda vile ni kile unapopata jambo. Wajua kwa wacha niende kwa Mkubwa wangu. Wewe unapenda namna hiyo?
Sababu siwezi vuka mipaka.
Tulia, tulia. Najua bana.
Yule.
Umekuja na kitu kizuri. Jegede, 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 jegede.
Mama. Ah ah. To ojo.
Sasa fanya hivi.
Ah.
Eh? Mimi nakwambia hicho kitu. Kiko hivi.
Kiki kidogo dogo.
Alafu kina
Hebu tulia.
kaka kaka.
Nakwambia kama kaka mkubwa.
Eh?
Tena kwa nyuma.
Sasa
Sasa nataka tuongozane mpaka hiyo sehemu, lakini ukifika swajua zile zetu, alafu na kuzoom kwa mbali.
wewe mwenyewe wajua mimi mkubwa wako nikiangalia hivi naangalia kilomita 500 mbali sana.
Far away.
Hata nikiwa hapa naweza kwambia naenda kifanya hivi naona huko.
Yeah. You have already zoom. Kaka mkubwa. Sasa ukifika pale ukisha zoom hivi, afu unaniambia kama yawezekana ama haiwezekani.
Natia saini yako mkubwa akatia akatia saini kama chafaa ama kifai.
Kwa sababu kama kaka mkubwa. Wewe.
Rahisi.
Sasa tafadhali, taratibu, ukifika pale hakuna mambo mengi. Hakuna wewe kaa tu kwa mbali zoom alafu uje upate mistari.
Ah, twende. Pumbavu.
Kama kaka,
Ndio kwangu. Pumbavu.
We. Samahani bana. Unajua mikojo bana, tumeambiwa sisi ikicho choo ni kibaya bana. Ukikaa bana mkojo huwezi ukikaa bana mkojo huwezi vumilia. Sasa ndio maana nilikuwa nimeja pale. Nimechukua muda lakini samahani, pole sana. Sasa kama vile nilivyokuambia mwenzako, mimi nakupenda. Najua mapenzi tumeambiwa sisi. Najua ukishapata mwenzako kama vile wanavyosema blood the blood combining wanavyosema. Yaani damu yako na nguo zashikana. Basi zikishikana tuna upcoming na mapenzi. Maana nakupenda. Nimeongea mengi, hujasema kitu, uko hoi, uduai, upesi, ufanye nini? Naomba jibu langu basi kwa yale niliyosema.
Nimekupenda pia.
Sio shida. Yaani haraka tu umependa tu hivyo rahisi rahisi. Lakini si rahisi, nimejituma. Nimejituma bwana. Sawa bwana. Ah, nikusindikize ama tuongozane ama tuache. Sisindikize tu moja pamoja ama uko elekea uko ni vipi sielewi, nikusindikize? Sawa basi. Acha mimi niwahi sababu kama vile wataka utaki. Nakutana ile sehemu yetu bwana.
Ndugu wangu, hebu njoo bwana. Kama mdogo wangu, hebu njoo kidogo bwana, mazungumzo na wewe. Ambia mdogo wangu, hebu kaa, njoo kaa. Ile jembe lilikuwa ndio nalo wapi sasa?
Kulima.
Ah, talima baadaye. Hebu kaa hapa nikuelezee. Kuelezee mimi. Kaa hapo nikuelezee. Sasa kutaka vipi na jembe mdogo wangu? Wewe mbona mdogo wangu atakuwa kama mpia pia? Kaa mdogo wangu.
Eh?
Kaa wewe naye na jembe la nini sasa?
Eh?
Eh?
Ah, tuache bwana.
Mdogo wangu, weka jembe chini mdogo wangu.
Eh. Ah, unajua kaka sasa hivi inabidi hii kidogo ukishatoka toka mshemishe inabidi unaonekana kidogo na lima lima nini.
Sasa sasa mdogo wangu, eh?
Ah.
Mdogo wangu mimi bana nimemwona kweli. Vile ulivyoniambia nilikwenda nikamulika nikaona mdogo wangu.
Ah. Aha.
Eh? Lakini sasa mdogo wangu yule jini.
Ah. Wacha bana bana.
Mimi nakwambia yule jini mdogo wangu.
Kama kaka sasa wataka tukosane.
Ah, mimi wewe sikiza, wewe ni mdogo wangu, mimi ndio najua wa kwanza.
Ni sawa.
Eh.
Sasa umemwona ndio umekutana naye tu ndio mnaenda ndio anasema ni jini.
Ni jini, hata huyu. Nakwambia mimi nilivyomuona yule jini alikufai. Mpaka nimtulize mdogo wangu. Mpaka nimtulize.
Kama kaka sasa hatutaelewana. Mimi tutaelewana kabisa.
Wewe lazima utaelewana na mimi kwa sababu mimi niliona jua wa kwanza. Mimi ningemuua mamangu, wewe hungetoka.
Najua hilo.
Na sasa ningemuua tu mama yupo kati nikasema mama nakumaliza.
Wewe ungetoka. Sasa ni shimu.
Kama kaka uongo.
Nenda nenda, ushaanza nini? Mimi nakuelezea hata wewe ushaanza kunipa.
Wewe na mimi na mwezi mwenzake. Mimi nilivurudika zaidi kwa sababu unachoniambia mimi hakiniingii.
Sasa wewe wakata neno la mkubwa wako.
Siwezi kataa, mimi sitakataa kitu.
Sasa eh?
Siwezi kataa.
Hayo basi.
Eh?
Ondoka.
Kama kaka.
Kama mkubwa wako.
Sijakubali ulichoniambia.
Ah.
Hakuna siku nitakuja kubali kwa ile ambayo yaani hata hujui hujamjua, hujui yuko vipi, wanaambia tayari ati wewe ni jini gani?
Unataka kuja mjua tu.
Sitaki.
Ah.
Sitaki na sitasikiza.
Ah.
Ile ni wangu.
Atakawe shikia nataka kupita kichwa eh?
Kama kaka tutaelewana kwa hilo.
Kama mdogo wangu.
Sitaki.
Pumbavu. Mimi sina mke. Alafu wewe ukapata kitoto mtu nimemwona mchana mwenyewe yule mfupi mfupi mbegu fupi ile akitembea namna hiyo 50 100 50 100 50 100, alafu yule mzee apate kitu hapa, ile ngoma anaichukua mwenyewe na yeye atakuwa yapikiwa kila siku hapa. Mimi nikitoka najifurisha, mdogo wangu mwangalie shemeji yako, mdogo wangu shemeji yako, oh, na vipi? Akitembea ni kesho leo, kesho leo, kesho leo, kesho leo. Hapati kitu, hapati kitu. Shauri yake.
Sio mimi.
Njoo. Njoo. Wewe sasa mapenzi. Njoo. Sasa mapenzi. Njoo.
Ah, balaa makaa hakuna. Ili jitoto jihuni na huku kuishi na ndugu muhuni muhuni hii balaa sana. Sasa makaa hakununua, nimemwagiza makaa. Wewe ni kupiga kelele mchana saa 10 10 hii apiga kelele za kazi gani? Sasa lakini atapigaje kelele namna hii? Ah, balaa sana kuishi na mtu kama huyo. Mbavu na hata sijui ndugu gani. Ah, wewe hebu angalia vile makaa, mbona hujanunua makaa kwanza? Temoni kutuma makaa huko lala piga kelele. Kelele gani ambazo upiga sasa hivi wewe?
Wewe kaka ongea, kitu gani kimetokea ama kitu gani kimefanyika mpaka na mimi napiga kelele kijinga jinga?
Wapiga kelele kijinga jinga tu wewe. Sasa lakini utapigaje kelele namna hiyo? Eh? Makaa nkwisha hapa, nataka tupike tubandike maharagwe. Makaa hakuna. Wewe vipi bana wewe? Eh?
Kaka mimi nataka kuelewa. Mimi unajua mimi kuna kitu kimefanyika na ulishanielezea. Mimi sinashinda kuelewa mpaka sasa hivi.
Wewe kwa mambo yako mikosi mikosi tu waleta, mikosi mikosi hapo waleta. Mimi ndio nitabidi nitafute mke sasa niweke hapa ndani ya nyumba. Mimi sasa kubali kitu yote nikupikie tu, nikupikie tu. Nitakupikia vipi mimi wewe? Ah.
Nitakubali bana kaka.
Ah, niambie una shida gani? Ehe, hebu nielezee.
Unajua bana kaka, kuna ile mara ya kwanza ngaja nikakueleza kuhusu yule mwanamke nilopatana naye mimi. Hata ukaja
Ehe, yule mwanamke Ana nini? Kuna nini kilichotokea?
Sasa bwana wewe nilipokuelezea yule mwanamke ulisema ni jini kwanza.
Nilikwambia jini? Si mimi nilikwambia ni jini ama nilikwambia eh?
Lakini sasa jua mimi kitu ambacho chafanya mpaka nazidi kuchanganya hiyo kelele ambayo umeona napiga huko ndani kaka. Hiyo kelele mimi nimeota yule mwanamke analazimisha mapenzi nguruni.
Nilikwambia yule jini bana uwezani naye. Na mimi nilikwambia nipeleke bana kule, mimi nikachukue ile. Niliacha ndunguri. Unajua niliacha ndunguri?
Nguri
Niliacha na babu ndunguri. Sio mwenyewe unajua?
Najua.
Eh? Vipi namba za simu alikuachia?
Hakuna bwana namba za simu.
Sasa
Kuna sehemu ambayo nikifika gada patana naye hapo, lazima nipatane naye hapo.
lazima pate naye. Ah, nipeleke. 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 Twende, inuka inuka bana Jabali, inuka unipeleke.
Ya basi.
Eh, twende zetu. Twende. Sasa sikia kaka.
Sehemu yenyewe ni hii hapa.
Wapi?
Hii sehemu hii unakutana naye. Ukishakaa tu sehemu automatically scientifically unaja.
Mwenyewe tu Alafu hukuchukua maandishi namba.
from nowhere. Mimi nilishakwambia kaka, yule msichana kwa njia nilopata nayo, yeye anasema yeye hana simu, lakini nikija hii sehemu kama vile your sense. Yeye ndio sehemu yeye yatumia, alafu mida ni hii hii ambayo yapita.
Sasa ile ndoto niliyonielezea hii. Zile ndunguri ninazo zote nilizoachiwa na babu.
Sasa mimi nilishangaa.
Sasa ninazo pale kaka mdogo wangu. Sasa wewe usikae kae, maana ukija takupagawa. Sasa wewe nenda zako nyumbani.
Kaka kama kaka.
Ndio mkubwa wako. Kama mkubwa wako. Si ati kama kaka mkubwa wako. Nenda nyumbani. Utapagawa, nenda nyumbani. Mbavu wewe, utachukuaje mke? Mimi mwenyewe sijaoa na kulisha mimi wewe. Wewe mke wangu bwana. Mbavu sana. Ngoja leo paka ni mng'oe, anaje nyumbani. Hadi nilete nyumbani nani akaletwa muogo nyumbani? Hapati kitu hapa. Huyu nenda naye mimi niking'oa mimi wangu. Hapa hakuna kitu atapata. Huyu leo mimi naenda naye. Vipi mrembo? Mambo? Naitwa Mzee Chondo mimi. Uko poa?
Nini tena?
Hakuna shida. Hakuna shida.